Baba Raila Amolo Odinga alisema hatutaki viti, tunataka wananchi wapate haki zao, wale ambao hawana kazi, na tuangalie hali ya uchumi kabla yoyote kudhubutu kutafuta kazi. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe, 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 hawatawe? Na mimi nataka niseme hapa Busia, katibu mkuu wa chama cha ODM ambao aliwachiliwa na baba ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Mwisho, ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliani nayo. ODM ndo lazima itengeze serikali, na ODM lazima iwe na presidential candidate. Wangapi wamekubali tuwe na presidential? Tulipokuwa njiani, kuna watu walisema ya kwamba hatuwezi kuingia Busia. Tumeingia Busia ama hatujaingia Busia? Busia oye! Busia oye!
Iko mtu mwingine alitisha sisi akasema hatutakuja Busia. Tumefika Busia ama hatujafika? Semeni shetani ashindwe. Mimi nataka kusema leo kwamba ODM ya ukweli ni hii mmeona hapa. Ile ODM ingine imewekwa kwa mfuko na William Ruto. Wanafanya mikutano ndani ya hema, wanachukua vijana wanavalisha kofia ya ODM, wanasema delegates. Sisi tumeamua na safari imeanza leo hapa Busia kwamba tumejitokeza kulinda chama cha ODM. Hatutakubali kamwe kuona Bwana Ruto ananyakua chama cha ODM kupitia mlango wa nyuma. Wangapi wanapinga hii mambo ya Ruto? Hebu nione mkono kila mahali. Bwana Oburu akisema kwamba ati sisi ODM hatuwezi tukatoa rais, hatuwezi tukatoa deputy president. Mimi nataka kuwauliza leo, huyu Sifuna si ametosha? Ngoja. Huyu babu si ametosha? Haya, hao. Nataka kuona mpaka huko. Ruto! Ruto! Ruto!
The people of Busia have said that for you to have any discussions with the ODM, first you must pay for the people you killed. Number two, they are also saying that before you can discuss with ODM, tell them what you did with Mumias and Nzoia Sugar. Your Excellency, they are also saying a government that cannot take care of its most vulnerable people has no business being in office. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka Kisii.
Hakulea watu waoga. Na baba alikuwa anatuambia kila siku, Sifuna, chunga maslahi ya mwananchi, kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Mimi siwezi kunyamaza kama Sifuna wakati ambapo wazazi kwa saa hii wanang'ang'ana kupeleka watoto wao wa grade 10 Kwa shule wanaambiwa uniform walipe mpaka sijui shilingi 20,000. Alafu serikali ambayo haijui kitu inafanya wanatuambia tupeleke watoto hata bila uniform shule, badala wahakikishe kwamba bei ya uniform inashuka chini. Pesa ya capitation imeshinda kulipa. Wale wa headmasters wa shule wanang'ang'ana na watoto wetu, hakuna pesa. Wanakataa kulipa hata private universities pesa ya capitation. Wanasema Sifuna anyamaze ama nitafurushwa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Haya, Busia, DJ tulia tu. Mwisho, mimi kama katibu mkuu wa chama nilikuwepo pale wakati ambapo tuliandikishana mkataba wa mambo 10 na chama cha UDA. Hiyo mkataba haikukuwa ya kuanzisha coalition na chama cha UDA, na inasema hivyo hapo ndani. Jambo la pili, hiyo mkataba iko na signature mbili peke yake. Ya kwanza ni ya Ruto, ya pili ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka niseme hapa kama wakili, we did not provide for any extension of that agreement. Na date ya mwisho ambayo ile kamati iliteuliwa inafaa itupee ripoti ya mwisho ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026, chini ya siku 30 kutoka leo ambapo naongea. Kama mtu anaota ati ataenda kuandika extension ya hiyo mkataba, lazima aende Bondo aulize baba Raila Amolo Odinga ampe hiyo idhini ya kuextend hiyo mkataba. Kufikia sasa hakuna kitu ambayo wamefanya kwa hiyo mkataba, na wengine wanatuambia tuandike mkataba ingine na UDA. Kama hawezi heshimu mkataba ambaye baba Raila Amolo Odinga mwenyewe amesaini, mnafikiri ataheshimu ile Oburu amesaini? Ataheshimu ile Oburu amesaini? Kwa hivyo sisi ni wale tunasema ya kwamba chama cha ODM kinatembea na watu ambao wana maadili ambayo inafanana na sisi. Hakuna siku baba angepiga kanisa tear gas bwana, haiwezekani. Haiwezekani. Nyinyi vile mnajua Raila anaweza piga kanisa tear gas? Raila anaweza ibia wananchi pesa? Raila anaweza ua vijana wetu? Alafu wanatuambia tuingie kwa mkataba na watu ambao hatufanani kisura wala kisera. Hiyo mnasema nini? Mumekataa, si ndio?
Hii chama cha ODM, wale wadozi ambao wako juu, tunawaonya. Sisi sio waoga, sisi sio watoto, sisi sio washenzi, sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtufukuze, tuko tayari kurudi by election, lakini penye baba aliwachia chama lazima tuendeleze wapi?
Sasa tumekuja kuambia Busia, mumefungua hii safari ya vijana. Tumepea wazee miaka 60 kubadilisha hii nchi, wameshindwa. Tunataka tuwaambie wazee wote 2027 achia uwanja, vijana wachukue ushukani. Vijana mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari kuingia State House, State House, State House? Tunataka ODM ilete president wa 2027. Nataka niwaulize Busia, ni nani aliita baba Raila Odinga mzee wa kitendawili? Nani aliita Raila mzee wa kitendawili? Nani aliibia Raila kura?
Rais wa Kenya 2027 wa 20 ako hapa 2027. Mumeamua ako hapa. Rais wa 27 ako hapa. Ako hapa. Nataka tufanye ishara.